Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo ninazo ni kuhusiana na Yanga kuhusishwa kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Gabadinho Mhango. Gabadinho Mhango amehusishwa kujiunga na Yanga kuelekea msimu ujao. Tuangalie Gabadinho Mhango ana uwezo gani, anatokea wapi na taarifa zake zikoje. Gabadinho Mhango kwa sasa anaitumikia timu ya Orlando Pirates. Sasa anatumikia Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Tumemshuhudia mchezaji huyo akipata nafasi kabisa katika kikosi cha timu ya Orlando. Kama unakumbuka mchezo kati ya Orlando na Simba. Orlando na Simba wakati wakicheza sana sana ule mchezo wa marejeano ambapo timu hiyo ya Orlando ilipata bao moja na aggregate ikasoma 1-1 na wakaenda katika mikwaju ya penalty, na hapo tayari alikuwa ashaingia uwanjani katika zile dakika 45 za kipindi cha pili Gabadinho, so naye akahusika katika mikwaju ya penalty. Kwa hiyo naye naweza nikasema katika mikwaju ya penalty aliifunga Simba na kuiwezesha timu yake ya Orlando kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Japo Orlando Pirates walifanikiwa kutinga hatua ya fainali, lakini kombe hilo likaja kuchukuliwa na RS Berkane ya nchini Morocco. Lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Orlando Pirates. Na ukiangalia timu za Afrika ya Kusini, ukiangalia Kaizer Chiefs, Orlando ni miongoni mwa timu ambazo kiasi fulani ni kubwa, Mamelodi ni kubwa sana. Kwa hiyo mchezaji ambaye anapata nafasi katika timu zile, asilimia kubwa tutasema ana uwezo mkubwa. Lakini pia tukiachana na swala la yeye kupata nafasi katika timu yake, Gabadinho Mhango ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaitwa katika timu yake ya taifa na anaisaidia. Ni mchezaji mwenye uraia wa Malawi. Ni mchezaji mwenye uraia wa Malawi na tumeshuhudia akisaidia timu yake ya Malawi katika michuano ya kimataifa. Na juzi hivi tumeshuhudia mchezo wa kimataifa wa kutafuta tiketi ya kufuzu kushiriki mashindano ya mataifa ya Afrika yaani AFCON kwa mwaka 2023, mashindano yatakayofanyika nchini Ivory Coast. Gabadinho Mhango alihusika katika kufunga mabao mawili wakati mchezo ukiendelea Malawi dhidi ya Ethiopia, japo magoli yote aliyafunga kutoka mikwaju ya penalty, lakini aliwezesha timu yake kuvuna pointi 3 ambapo alicheza dhidi ya Ethiopia na mchezo huo ukamalizika kwa Malawi kupata ushindi wa magoli 2-1. Yes, na hiyo bado inadhihirisha kwamba ni mchezaji mzuri na mwenye uwezo mkubwa, ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanategemewa katika kikosi cha timu ya Malawi, yani timu ya taifa ya Malawi. Lakini pia hata upande wa Orlando Pirates ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na anapata nafasi zaidi na zaidi. So Yanga wamedhamiria kuhakikisha wanapata wachezaji wenye uwezo mkubwa ili waweze kuwasaidia katika michuano ya kimataifa. Swala la uzoefu, Gabadinho Mhango ana uwezo mkubwa na ana uzoefu na michuano ya kimataifa, kwa hiyo atawasaidia Yanga. Na Yanga wanafanya hivi kuendelea kuboresha safu yao ya ushambuliaji kuelekea michezo ya kimataifa waweze kufanya vyema kabisa. Lakini jambo lingine ambalo kiasi fulani watu wengi wanahofia kwamba linaweza likawawia ugumu Yanga kumsajili Gabadinho Mhango ni swala la pesa, ada yake ya usajili, lakini pia na mshahara wa kila mwezi. Ndani ya timu ya Orlando Pirates alikuwa analipwa zaidi ya milioni 23. Je, Yanga watakuwa tayari kulipa pesa hizo? Na ukiangalia wachezaji wanaolipwa pesa kubwa ndani ya Yanga haijafikia milioni 20. Je, Yanga watakuwa tayari kumlipa pesa hizo? Labda kama mchezaji mwenyewe atakubali dau lishuke, lakini inadaiwa kwamba Gabadinho Mhango anahitaji kulipwa zaidi ya milioni 23 kwa mwezi ndio anaweza kukubali kusaini mkataba na timu yoyote nyingine, kwa sababu hana mipango ya kuendelea kuitumikia Orlando Pirates. Ndio usajili ambao unatajwa hadi sasa kwamba uko katika hatua ya mazungumzo Yanga dhidi ya Gabadinho Mhango ambaye ni mchezaji na mshambuliaji wa timu ya Orlando Pirates, lakini pia ni mchezaji ambaye bado anaitumikia na timu yake ya taifa ya Malawi. Usajili huu kama ukifanikishwa unaupa big yes au big no? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.